Thank God. Praise the Lord. Praise the Lord. Salimia jirani yako mwambie karibu katika nyumba ya Mungu. Mwambie feel blessed in the house of God. Hapa ndio uponyaji uko, hapa ndipo baraka zipo na rehema za Yesu ziko hapa. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na tumekuwa tukifuata maono yetu. We are rising from vision to victory and we are realizing our vision. Na tumeona mambo mengi in the course of the month, meeting services and on Sunday services. Kuna mambo mengi tumeona na tumejua ya kwamba maono ni kile kitu unaona ambacho si tu na macho haya, hata macho ya kiroho. Na tunaamini ya kwamba Mungu wetu hutupea maono na anakamilisha. Haleluya, haleluya. Anatupea maono na anaikamilisha. And this morning ningetaka kuongea kuhusu knowing the enemies of our vision, kuweza kujua adui wa maono yetu. Praise the name of the Lord. Unajua maono yetu iko na adui wengi, na for us to realize our vision, for us to enter into our destiny, lazima tujue enemies are there, lakini ukweli ni kwamba maono yetu itatimia katika jina la Yesu. Hallelujah. Lakini inaweza timia ukijua to the enemies of your vision or the enemies of your destiny, because the enemies of your destiny are so many than the friends you think you have. By the way, the enemies we have are many than friends. Do you hear me? The enemies we have are many than the friends, because even the friends who claim to be enemies, to be friends, they are not enemies, they are not friends. In quote, they are friends in quote and they are enemies. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaocheka nao, wanaokula na wewe, wanaotembea na wewe, wanaofanya kazi na wewe, usifikirie wote ni marafiki zako. Wengi wanaweza tu kuwa wanakuandama tu waweze kuabort your vision. But our vision will never be aborted in the name of Jesus. Hallelujah. Our vision is valid. Can you say my vision is valid? Sema my vision is valid. Knowing the enemies of our vision, na ni vizuri tuelewe hivyo. Na we must know the enemies of our vision. Nitakuwa nikishare hiyo in the first service, and then the second service I have still another powerful message concerning vision. Tunapoendelea kumaliza mwezi huu, kwa sababu najua mwezi huu unaisha, Sunday will be the last Sunday ambao ni coming Sunday, na ndio itakuwa our last Sunday. Lakini in between now, najua kuna mambo mengi Bwana ametunenea kuhusu ndoto na maono yetu, na tulisema this is very personal. Praise the name of the Lord. The vision and the dreams you have could be very personal. Na Mungu anakupeaga hiyo personal vision, not to benefit you individually, but to benefit people. Amen. Maono yako Mungu akikupea hata kama ni yako, ni ya kufurahisha na kufanya wengine wabarikiwe, si yako tu. Praise the name of the Lord. Amen. It is not, it is personal vision, a personal dream, but it will benefit generations. Itasaidia watu wengi. That's why Mungu akikupa maono ya kuweka biashara, hiyo biashara ikipanuka, si utaajiri watu? Amen. Mungu akikupa gari ya matatu, si utaajiri makanga na utaajiri dereva? Kuna watu wengi watabenefit kutoka hiyo vision. Mungu akikupa vision ya kujenga ghorofa, si kuna watu wengi watabenefit? Kuna watu wanaitwa caretaker, kuna wale wanaitwa wapagaji watafurahia, kuna wale wanaitwa wa kutake care na nini na mambo mengi. So the vision inaweza kuwa ni personal, either godly vision ama yako wewe mwenyewe ile Mungu amekupa. Na tulisema ya kwamba lazima iongozwe na maandiko, lazima iongozwe na Roho. Every vision ambao will come to be realized, it must be led by God. It must be driven by God. It must be led by scripture.
Praise the name of the Lord. Kama unataka maono yako ifike, lazima iambatane na maandiko, lazima iongozwe na Roho Mtakatifu. That is a vision that we are talking about in the name of Jesus. Iwe ya kazi ya Mungu ama ikuwe ya your personal benefit, lazima isukumwe na maombi, lazima isukumwe na neno la Mungu, lazima uendelee kuclaim hiyo vision ya kwamba itakuja kuwa realized, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu watu wakuwe na maono. Na nikasema another day, every person ambaye hana maono is worse than a blind person. Can I get a better amen? Amen. Every person ambaye hana maono is worse than a blind person. Kila mtu ambaye hana maono ni mbaya zaidi kuliko mtu ambaye ni kipofu, kwa sababu kipofu haoni. Hata ukimwambia avuke barabara lazima aongozwe na mtu. So one person alisema ya kwamba every person without vision is worse than a blind man. That's why God is calling every person in this church, every believer to have a vision. Hallelujah. Bwana asifiwe. God is calling the church. God is calling the leaders, not just to be blind as a leader. Hapana, every leader must have vision. Where you are taking people. Praise the name of the Lord. Hata mtu ambaye ako na boma kama mzee, lazima akuwe na maono ni wapi anapeleka familia yake. Na maono ni kusema ya kwamba in the next 20 years or 10 years or 5 years, I am here, but I want to be there. Am I communicating? Hiyo ndio maono. Leo tuko hapa, lakini kesho tunaamini Mungu atatupeleka mahali. Lazima uandike hiyo maono. The way Mungu alikuwa anatunenea on Wednesday midweek service ya kwamba you write your vision. I say write your vision. I say write your vision. Hivyo ni kumaanisha declare it. Continue declaring your vision. I am here today, but I want to be there next year. I want to be somewhere higher than here. I want to realize my vision. I want my vision to be turned to victory in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Watu wale wako na maono wanaisukuma na maombi, wanaisukuma na imani, wanaisukuma kwa kuamini Mungu ya kwamba ataitimiza. Can I get a better amen? Amen. That is what we are called vision. Every leader, every person, every pastor ambaye hana vision, the church becomes stagnant. Can I get a better amen? Nipungieni mkono katika jina la Yesu. That's why unasikia ya kwamba we have visions. Tuko na maono mengi hata kanisani ya kujenga, kujenga makanisa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ile maono Mungu amenipa si tu ya hii kanisa, it benefit people. Hallelujah. That's why unasikia kwamba we are building a church, we are planting another church down there. Praise the name of the Lord. Kwa sababu the vision is not necessarily for me. It will benefit other people. Our pastors must benefit from my leadership. Can I get a better amen? Hallelujah. Yeah, that is the vision of a leader. Leader is a person of vision. Praise the name of the Lord. You must be visionary. Na si tu kwa sababu yako binafsi, maono yako binafsi inaweza kawia bila kutimia. Lakini kama maono yako ni ya kusaidia watu, kama maono yako ni ya kufanya wengine wabarikiwe, kama maono yako ni ya kupanua ufalme wa Mungu, hiyo itatimia haraka. Can I hear amen? Hiyo ni kumaanisha your vision is personal, but it will benefit other people. That is what God is looking for. Can I hear amen? That's why God is calling every believer, not even a leader, every believer, every believer, every Christian who has faith in God must have a vision. Hata katika maisha yako ya kiroho lazima ukuwe na maono. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi tembea na Mungu mwaka mzima na kusiwe na mabadiliko. Siseme amen. Utembee na Mungu mwaka mzima kusiwe na mabadiliko. Lazima kukuwe na change. Lazima ukuwe mature enough. Praise the name of the Lord. So that you can handle even oppositions.
And challenges. Imani yako lazima ikue. Hiyo ndio maono ya kwamba today naweza soma one scripture a day, but I'm believing God next month naweza kuwa nikisoma two scriptures ama two chapters a day. Am I hearing that? Maono ni mengi. You start where you are. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza wakati tulikuwa tunaomba tu the Lord's Prayer. But now we are not there today. Bwana Yesu asifiwe. Si kuomba tu sala la Bwana, our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Hapana, we are more than that. Hiyo tu ilikuwa ni guideline. Bwana Yesu asifiwe. Now we can pray for an hour. We can pray in tongues. Praise the name of the Lord. We can read the word at least 3 chapters or 4 chapters a day. We can go to fellowship. Hallelujah. We can go to midweek services. We can go to Kesha. We can go to revival meetings. Hallelujah. That is growth and that is vision. So that is the question the Lord is asking you today. Where do you want to be? Because God cannot push you. Mungu hata kupush. Amen. Amen. God doesn't push people. Otherwise, the Holy Spirit is very gentle. But where do you want to be? It all depends with you, your effort. Because nilisema kuna kazi ya Mungu na kazi ya mwanadamu. Amen. Kuna kazi yako na kazi ya Mungu. Hata katika maono yote ambao Mungu amekupa na wewe umejipa mwenyewe na unaisukuma kwa imani, itatimia wakati utachukua hatua. Hauwezi sema ya kwamba nataka kutajirika na bado unalala kila siku kwa nyumba. Si unipungie mkono? Am I communicating? Huwezi sema mimi nataka kuondoa umasikini katika maisha yangu na bado unalala na unajitia moyo na ile andiko inasema Mungu hubariki watu wake wakati wamelala. Unajua kuna watu wana misinterpret scripture. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hubariki watu wake wakati wamelala usiku, lakini asubuhi wako active. You say amen? During the day you are very active. Na usiku kwa sababu ni siku wa kulala ula. Sasa Mungu anakutembelea usiku na anakubariki, anabariki maisha yako ukiwa umelala kwa sababu kuna kitu unafanya. Amen. Ambia jirani yako kuwa na maono. Andika maono yako. Praise the name of the Lord. As a family, write your vision. As a leader in the church, write your vision. As a member in the church, write your vision. Can I get a better amen? As a believer, write your vision and pursue your vision. Kwa sababu kufuata maono ni kukumbusha Mungu. Na una confidence kwa sababu every vision that is given by God, every godly given vision, it has a time of fulfillment. Hallelujah. Na leo ndio tunataka tuangalie, you know the enemies of your vision. Because the enemies of your vision are many. Na hii adui wasikuzuie kufuata ndoto. Watu wale wako na ndoto zao, they don't so much concentrate on the enemy, they concentrate on their vision. Do I say that again? Every person who has a vision don't concentrate with what people are saying. They concentrate and focus on their godly vision. Kwa sababu ukifocus na maadui, they will distract you. Amen. They will divert you from your vision. So you must be focused to where God wants you to be. Na maono ya Mungu alikuonyesha, just focus on your vision. Wachana na mambo mengine ambayo itakuinterfere ama itainteract na maono yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ambaye anafuata maono yake, he or she is not lazy in doing God's work. Can I hear amen? Mtu ambaye anafuata maono, ambaye anafuata ndoto, yeye halali, anaamka mapema kufuata ndoto. Sasa unapata watu asubuhi na mapema saa 10 washaamka kwenda kutafuta, na ni sawa, lakini ni vizuri hata kama unaamka saa 10 asubuhi kwenda kazini, ukuwa na vision ambayo itakudrive, ambayo itasukuma maono yako kutimia, kwa sababu unaweza amka saa 10 asubuhi Lakini ujue hauna maono. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wale wameajiriwa ni vizuri wakuwe na maono ya kwamba sitaajiriwa milele. Am I speaking to somebody? God can give you ability to employ others. You said amen. God can give you ability to employ. It is not a must to be employed forever. Have a vision ya kwamba after few years I can gather my capital. Ah, praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? I can gather my capital, nisukume pesa zangu, niunganishe, hata mimi nianze biashara, hata kama ni 5,000. Amen. Na nikasema every vision, every achievement ambao unaona ni kubwa, it is started somewhere. Can I get a better amen? Every great achievement started somewhere. Na ilianza labda na kitu kidogo sana. Umesikia watu wengi wakiongea hata kwa maruninga zetu na social media, the way they started their business from a very humble beginning. Hakuna kitu kilianza juu. Amen. Everything started small. Hallelujah. And it grew kwa sababu there is somebody who pushed the vision ambayo Mungu alimpa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo nataka tuangalie the enemies of our vision, ili uweze kujua ya kwamba every vision has enemies. Hata hiyo uko nayo, aidha iwe ni yako ya biashara, ama ikuwe ni yako ya kanisa, ama ikuwe ni ya familia, ama ikuwe ni ya nchi kama hii ya Kenya, ama ikuwe ni ya international. Every vision has enemies. Can you tell your neighbor, every vision has enemies? Na ni lazima uelewe ya kwamba kila ndoto na kila maono iko na maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeangalia watu wengi ambao wamefulfill their vision in the Bible, right from Old Testament to New Testament. Hatuna nafasi maybe ya kuongea all the visions katika Biblia, lakini tume highlight, tumechukua zile maybe ambao they are key ones. Na Mungu akitujalia wiki hii tutaangalia wengine in the New Testament na tumalize Sunday, na naamini Mungu wetu atatubariki. Can I hear amen? Lakini hii ni kitu ambayo hatuwezi maliza. It is lifetime. Maono ni lifetime. Ni kitu ya kukimbia nayo milele. Praise the name of the Lord. Na mtu ambaye hana maono, nimesema he is worse than a blind man. Can I hear amen? Hebu ulize jirani yako, do you have a vision? Muulize. Muulize akujibu. Hii inaruhusu tu akujibu. Muulize, what is your vision? Hata kama hata kuambia mwambie, muulize, do you have a vision? Watu wale wako na maono hata ya kanisa, they don't sleep until they pray for the church. Am I communicating? They don't rest until they see God's work manifest. Can I hear amen? Watu wale wako na maono hawalali mpaka waombee kanisa. Kama maono yako ni ya kanisa, hauwezi lala bila kuiombea. Haleluya. Amen. Kama uko na maono yako, you still continue reminding God with confidence like Abraham. Tuliona Abraham on Sunday. Wakati Mungu alimpea maono, alikuwa na confidence, akamuuliza Mungu, ni siku gani utakaotimiza haya maono na ni nini itakaoonyesha ya kwamba utanibariki, kwa sababu ni wewe ulisema. Na Mungu akamwambia Genesis 15 tuliongea. He had confidence. Praise the name of the Lord. Maono hukupa confidence ya kuapproach Mungu, kumwambia God, you said. Sa haleluya. Ni kama vile unaweza ambia mtoto wako akipita mtihani utamnunulia gift. Si wazazi tuko hapa? Wazazi tuko? Si we promise our children? Na tunawaambia kitu ya kumotivate. Motivate. Hii term ukipita mtihani, ukipata A, ukipata B, ama ukipata C plus, ama ukiongeza marks, I will give you something. Na huyo mtoto hanyamazi. They remind you every day. Is that true? Wanakukumbusha. Unajua daktari uliniambia nikifanya hivi, nikifanya hivi, you buy me something. Hivyo ndivyo ilivyo katika ahadi za Mungu. Chochote Mungu amekuahidi, you have power To remind him. Si useme amen. You have power to do what? To remind him, because he said, and tulisema the three nature of God, God cannot lie, God cannot change, and God cannot do what? Fail. Praise the name of the Lord. Hawezi danganya. Wewe unaweza ambia mtoto wako ama uambie mtu utanunulia kitu you fail, but God cannot fail. Can you say God cannot fail? Unabii wote Mungu amesema kutuhusu atatimiza, hawezi badilika, hawezi danganya. Praise the name of the Lord. He doesn't have shadow of turning. Hallelujah. Enemies of our vision. We want to read the book of Nehemiah. We can't finish this without mentioning the man of God Nehemiah. He's a great man ambaye ana motivate maisha yetu sana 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 kuhusu mambo mengi ambayo alifanya katika Jerusalem ambayo inatia watu wake moyo. Can you give us the book of Nehemiah chapter 6 verse number 15 in the name of Jesus? Na kama unaweza tupa NIV version, it can be good. NIV version. Amen. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So we are talking about the enemies of our vision. Hallelujah. Can you see the enemies of our vision? Kabla maono itimie, kuna maadui. So now, I want us to read together. Tunasoma hiyo tu mstari, lakini I'll have time to exhaust many things katikati, kwa sababu kuna mambo mengi Bwana ametia ndani ya moyo wangu. Now, can we read together? So the wall was completed on the 25th of Elul in 52. Can we say again louder?
So the wall was completed on the 25th of Elul
In 52. Aha, sasa ukuta ukamalizika siku ya 52. Praise the name of the Lord. Hiyo ilikuwa maono ya mtumishi wa Mungu Nehemiah. Hallelujah. That was the vision of Nehemiah. Now, we said when we were beginning this theme in the beginning of the month, ya kwamba haya maono inahitaji kusukumwa. Na maono yote ambayo Mungu amepeana, hata kama iko na maadui, itatimia.
Amen.
It doesn't matter how the enemy comes. It doesn't matter the challenges. It doesn't matter the opposers. Every godly vision has opposition. But opposition gives us power to rise above the challenges. Can I get an amen? Hivyo ni kumaanisha hata kama kuna ndoto na maono iko mbele yako, either personal ama ya ministry ama ya watu ama ya vitu katika maisha yako, ni vizuri kuelewa ya kwamba for you to rise from vision to victory, you must know their enemies. Hallelujah. They are maadui wako na ni wengi. Enemies, they are many. But for you to know that enemies are many, hiyo itakupa nguvu ya kujua kupigana na maadui wako. So ukuta ukamalizika siku ya 52. Since the day they started doing the wall of Jerusalem. Na Nehemiah tunajua ya kwamba alikuwa na maono na akabebeshwa mzigo na Mungu, akaenda kwa mfalme aombe ruhusa ya kurekebisha ukuta wa Jerusalem. Ukuta ulikuwa umebomoka. We know the story very well. Ukisoma Nehemiah kutoka chapter 1, you understand this very well. Ukuta ulikuwa umebomoka na kuna watu wengi walikuwa Jerusalem, but Nehemiah did the burden. Unajua, si watu wote wataona kile unaona, si watu wote watabebeshwa mzigo ule uko nayo, hata wa kazi ya Mungu. Sasa unapata ni watu wachache sana wana mzigo wa kazi ya Mungu. Sema amen. Kwa sababu maono haya iko na I think sijui nitatumia the best word. Maono yote ya Mungu anaangalia roho ya kubeba. Si watu wote wanabebaga hii maono, na si watu wote wanakuwaga wachungaji. Haleluya! Kwa sababu kabla Mungu akuaminie kitu, lazima atengeneze moyo wako.
Than what maybe you can see. God now tells you from point A to Z. Hapa katikati ya kuambiaji, hakuambiaji kuna siku watu watakuinukia, hakuambiaji kuna wakati pesa itakosa, hakuambiaji kuna watu watakuinukia, hakuambiaji kuna watu watakuacha. Can I get amen? He doesn't give you the details. Hakuambiaji kuna wakati biashara itaanguka. Hakuambiaji kuna wakati watu wa majenzi watavamia biashara yako, wakati wa mgomo wa kuvaa mask. Useme amen. God doesn't give you, but he must give you spiritual stamina. Can you say spiritual stamina? Nguvu za kiroho ya kupambana na every opposition that comes in your life. So the wall was completed on the 25th of Elul in 52 days. Now, this is efficiency and speed. 52 days. Si hizo ni kama not even less than 2 months. Is it true?
Yes.
Come on, let's talk. Is it true?
Yes.
Si ni chini ya miezi 2. Kwa sababu kama ni miezi 2 ni 60 days, eh? Lakini Biblia inasema ya kwamba na ukuta ukamalizika katika siku ya 52. Lakini ukiambiwa all the details zile Nehemia alipitia ili ukuta ukamilike na maono yake ikamilike, unaweza kufa moyo na uachane nao. Hallelujah. All the details ambazo zilikuwa zinahusika na vision of Nehemiah. There were so many, there were so much. Kama Nehemiah angeambiwa hii ndio atapatana nayo, labda ange give up, lakini God did not tell him the details, kwa sababu every vision has enemies. We must overcome our enemies in the name of Jesus. I say we must overcome our enemies in the name of the Lord. Every opposer of our dreams must be defeated in the name of Jesus. Lazima tuelewe ya kwamba katika ndoto na maono kuna adui wengi, hata wengine ambao kazi yao tu hata si ya kufanya kazi isimame, ni wa kutuvunja moyo. Hallelujah. And they are not very far from you. Mwingine anaweza tumika na ni mke wako kukuvunja moyo. Ati unasema umeitwa. Ati umeitwa. Kwa hivyo Mungu anaitana. Na hii ni wito. Na Mungu ameitana. Haleluya. Ati Mungu amekunenea utoe mshahara yako yote. Kwani wewe ni mwenda wazimu? Hii Nairobi. Can I hear better amen? Knowing the enemies of your vision. Now, recap of the history of Nehemiah and building the wall. One of the things we need to realize about this man called Nehemiah, he had a burden to do God's work. Alikuwa na mzigo wa kufanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Na kazi yote ama maono yote iliyo ya Mungu itapata watu wa kusimama nayo. I could expect a better amen than that. Every godly vision has backups. Every godly vision has people to support it. Hata kama wengi hawata support, there are few people who will support it in the name of Jesus. Siseme amen. Hata kama kuna discouragers, kuna encouragers. Am I communicating? Kuna encouragers. They are encouragers in every godly vision. Kama it is spirit led, kama it's godly given, it is divined by God himself, and you want to pursue that vision, it is backed by people. Kuna watu wataiback, hata kama si wengi, wanaweza kuwa wawili ama watatu. Haleluya! Kwa sababu discouragers ndio wengi. Anapojenga ukuta, maoppositions zinainuka, akina Sanballat, Tobias na Geshem. Haleluya, wanainuka. Watu ambao wako na maono hawalali. Nehemia alikuwa anajenga usiku, asubuhi ukiamka ukuta umepanda. Haleluya! Watu ambao wako na maono lazima wakuwe na tactics na secret ambao adui hatajua. Si useme amen? Lazima ukuwe na La Bwana libarikiwe. Every godly vision is backed by people. Na may God raise people for you in the name of Jesus. Kama uko na maono, itapata watu wa kusimama nayo. Amen. Kama ni kazi ya Mungu, haitakosa watu wa hata kama wote wataenda. Kama ni Mungu alisema, ataback his vision. Because he cannot change, he cannot lie. Hallelujah. And he cannot fail. He's a covenant keeping God. He doesn't break his covenant. Hallelujah. Ako na nguvu ya kusimamisha ahadi zake. Sanballat wanainuka, wanapiga Nehemia, wanasema hata mbweha ati ikisimama juu ya ukuta ati itaanguka. Imagine ukuta wa mawe, mbwa. Can I hear amen? Hata si dog, umbwa mwitu ama bweha, ati ikisimama hapa ati juu ya hii ukuta, ati ukuta utafanya nini? Unajua shetani anatumiaga mbinu tu za kufanya ujidharau. Can I get a better amen? Watu wanatumiwangwa na pepo na roho chafu kukudiscourage. Si tu kitu ingine, the spirit of discouragement is everywhere. And for you to realize your vision, you must understand there are people who are sent by the devil to abort your vision. Be aware of them. Kama uko na maono, focus on your dream and vision. Don't focus on oppressors and opposers and discouragers. Hawatakupeleka mahali. Kazi yao ukiabort maono yako ni kukucheka, watakucheka because that is your vision. Na ukielewa vision ya kazi ya shetani ni kuharibu na kuua, lakini Yesu amekuja tupate uzima na tuwe nao tele. Si useme amen? Pungieni mkono katika jina la Yesu. Hivyo ni kumaanisha every God vision has enemies. Na kama iko na maadui pia iko na watu wa kusimama. Hawatakuacha wote. Nimesema hawatakuacha wote. Kuna watu Mungu atatuma wasimame na wewe. Hata wakati Yesu alikuwa na wanafunzi 72, alipowaambia kwamba mtakula mwili wangu na mkunywe damu yangu, 60 of them wakasema, wewe hata kutuchezea wewe, ati tukunywe damu yako wewe kijana wa Maria, tukunywe damu na tukule hii mwili. Unacheza na akili zetu. Lakini Jesus was meaning different from what they thought. It was a figurative language, not a literal one. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 60 of them, kanisa ilikuwa ya watu 72. 60 wakarudi. Can I hear amen? Lakini kwa sababu Jesus had a godly vision, yes, of saving the world, Bwana alimbakishia 12. Bwana Yesu asifiwe. Na akageukia hawa 12 wanaitwa the Nashara, the 12. Akawageukia akauliza, na nyinyi pia mtaenda, mtawafuata? Petro akasema, sisi twende wapi Yesu? Nawe ndio uko na neno la uzima. Akawaambia, ninyi ni 12, lakini mmoja wenu ni shetani. Alijua Judas pia atawafuata. Wabaki 12, 11, 11 wamebadilisha hii dunia. Can I get a better amen? Kwa sababu maono ya Mungu haiwezi zikwa. Maono ya Mungu haiwezi zikwa kwa kaburi. Praise the name of the Lord. Maono ya Mungu itatimia. Jina la Bwana libarikiwe. So ukuta wa Jerusalem ukamalizika na siku 52. Speed and efficiency. Hivyo ni kumaanisha kwamba every godly vision has power to speed up. Kuna nguvu ya speed. May God give you speed in the name of Jesus. I say may God give you speed in the name of Jesus. Maono yale uko nayo, may God give you speed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Maono ile tuko nayo kwa hii kanisa, may God release the speed of speed in the name of Jesus. Speed ni roho ya kufanya mambo kwa haraka. Hallelujah. Hallelujah. Kufanya kwa haraka with efficiency. Unajua kutembea ni vizuri na Is a bit comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Hautasikia baridi na pia utakimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kutembea na SGR is more efficiency than going with the car to Mombasa. Jina la Bwana libarikiwe. SGR itakimbia ikifika Mombasa mbele ya gari. Gari itatumia 7 hours, SGR itatumia how many hours? 4. Is it 4 or 5? Around there. Lakini kwenda na ndege is more efficiency kwa sababu utatumia only 45 minutes. Twende Mombasa. I declare the speed in this church in the name of Jesus. I declare the speed of speed in the name of Jesus. Every godly vision has power of speed. Na ni Mungu analetaka speed, si wewe. Kama maono yako ni kutimiza wajibu wa Mungu, ataleta speed. Ufanye kazi kwa haraka kwa muda mfupi. That is what happened to Nehemiah. 52 days means speed. I say 52 days means speed. Kujenga ukuta na siku 52 na bado kuna a lot of opposition. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba God overlooked opposition na akapea watu tactics za kufanya kazi usiku. Watu ambao wangetaka maono yao ifike haraka, lazima wakuwe na nguvu ya kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. God doesn't use lazy people. Can I hear a better amen? Amen. God doesn't use lazy. Mungu hatumiagi watu wazembe. For any vision to be materialized and to be realized, it must be accompanied by hard work. Nehemiah anafanya kazi usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wafanyi kazi na akina Nehemiah, silaha moja, mkono mmoja umeshika silaha na mkono mwingine umeshika nini? Mti wa kujenga ama kijiko ama nyundo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nguvu zao zilionekana kana kwamba zimeisha, Nehemiah prayed, God renew our strength. Watu ambao wako na maono lazima waombe nguvu ya Mungu ikuje katika maisha yao, kwa sababu kazi ya shetani ni kuharibu nguvu zako, ni kufanya maisha yako iwe bure. Shetani kazi yake ni kukufanya uwe useless. I refuse it in the name of Jesus. I refuse that power of darkness in the name of Jesus. Kwa sababu kila Mungu ametupa, tukiweke pale mbele, we focus on our vision, it shall come to pass in the name of Jesus. Then another thing we need to understand concerning this vision and elements of our vision, ya kwamba wakati wote kuna maadui, kuna speed ya Mungu. Mungu hata delay. Nimesema Mungu hata delay. Kuna wakati Mungu atakuja haraka ili aibishe maadui. Hallelujah. God can come very speedily to ashame our enemies. Ya kwamba hata wakati wao ni bure, wakati wao ni wakipoteza nafasi yao ya kulala na kukesha ili watusumbue, maono yetu itatimia kwa sababu there is a power of anointing speed in the name of Jesus. I declare in this church in the name of the Lord, may God bring speed in the mighty name of Jesus. I say may God bring speed in the name of Jesus. Every godly vision, hata kama iko na maadui, Bwana ataleta speed ya kufanya haraka ili aibishe maadui wa maono yetu. That is what God does. The second thing we need to realize is that God's favor is always together with every godly vision. Kibali cha Mungu. The hand of God was upon Nehemiah. The favor of God was upon Nehemiah. Hata kama kulikuwa na a lot of opposition and a lot of discouragement, the Bible says God's favor was upon them. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, whatever we need today, kile kitu ambacho tunahitaji leo si mambo mingi. We just need the favor of God. I say we just need the favor of God. May God give you favor in this season. May God give you favor in this season. You just need favor. Can you say favor? Hebu inua mkono wako wa kulia, sema God give me favor.
Unajua kibali kitaondoa aibu. Kibali kitaondoa kung'ang'ana. Kibali kitaondoa ufukara na umasikini. Kibali kitaaibisha nguvu za giza. May God release favor upon you in the name of Jesus. Hata kwa hiyo biashara unafanya, may God give you favor, kwa sababu favor itafanya maisha yako kubadilika. Haleluya. Watu wanashindwa, huyu anafanyaga aje? Hata wakifikiria labda unatumiaga nguvu za giza, kuna nguvu zingine ziko juu ya giza ambazo ni za Yesu Kristo Bwana wetu, na zikikuja ndani yetu zinaweza tupa kibali tushinde nguvu zote za giza kwa jina la Yesu. God's favor was upon this man. Every godly vision, hata kama iko na maadui wengi, iko na kibali. The more the battle, the more the favor. I say the more the battle, the more the favor. Hallelujah. The more the battle, the more the favor. The more the enemy rise upon us, the more the favor of God will come upon our lives in the name of Jesus. Na kazi yote ya Mungu, maono yote tuko nayo, ndoto zote tuko nazo, zitatimizwa na uwezo na nguvu za msalaba. Sema amen. Watu wale wako na maono, maadui hawawezi wasimamisha kufuata ndoto zao. Opposition couldn't stop Nehemiah to pursue his vision because he had a broader picture. He had a bigger picture of where he was going. Can I get a better amen? The other day God was reminding me as I was driving. It's like Mungu alikuwa ananinenea tu nikitembea. Akaniambia hebu angalia hii kioo ya mbele. Kioo ya mbele tunajua ya kwamba is bigger. Inaitwa windscreen. You remember? Si unaona hivyo? Sinakuwa kubwa. Always the windscreen is bigger and very white. And I also driving, then kuna haka kakioo kengine kako hapa kanaitagwa driving mirror. Kadogo tu kanawekagwa hivi. Watu wengi wanafikiria ati ni ya dereva ya kujiangalia uso na kujiangalia kama ako na nini kwa. Hapana, hiyo ni ya kuangalia nyuma. Sema amen. And then there are side mirrors. Side mirrors na hii driving mirror, always they are smaller than the bigger mirror. Hiyo ni kukuonyeshaje? Always focus on the bigger picture. Don't focus on the things that are behind. Mambo yale yako nyuma ni ya kukukumbusha kule Mungu amekutoa na uaminifu wa Mungu. Don't focus so much of where you have come from. Can I get a better amen? Focus on where you are going, because the bigger picture is where you are going in the name of Jesus. Side mirrors na driving mirror ni ya kukuonyesha tu kule unatoka na ya kwamba uone ya kwamba bado unatembea, lakini the bigger picture is where you are going. I declare in the name of Jesus, God is calling the church to focus on the bigger picture. Focus on the bigger picture. Focus on the vision, because your vision, kama utaangalia mbele hautafanya accident. Lakini ukizoea sana kuangalia side mirror, unaweza sahau unaendesha gari. You cause an accident. Can I hear better amen? Is it true? God has called us to focus. Mbele. Mbele iko sawa. Sema mbele iko sawa. Hiyo ni msemo madereva na watu wa Shell wanasemanga mbele iko. Mbele hata katika ulimwengu wa kiroho mbele iko sawa. Wachana na mambo yale nyuma imekufuata na ile inakusukuma. Don't remember the things of the old. Hata Biblia inasema don't remember your past. Amen. There is nothing to do with your past. Maisha yako iliyopita wachana na. Ambia jirani wachana nayo. Mwambie tena wachana maisha iliyopita, kile hukukula jana, kile ulifanya jana, hiyo wachana. Focus on the bigger picture. Where God is taking you is better than where you are coming from. Tuseme amen. Focus on the bigger picture. Focus on your vision. Tazama mbele, mbele iko sawa. Maono yako haiko nyuma, iko mbele. Baraka zako haziko nyuma, ziko. Si useme amen.
Inua mkono wako wa kulia, sema Mungu nisaidie kuangalia maono yangu na kusahau mambo yale imepita. Baraka zako haziko nyuma, ziko. Mpe Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu. Opposition couldn't stop Nehemiah. That's why the Bible says, and the wall was completed on the 52 days. Kama maono yako itatimia, every godly vision kama itatimia, ile umebeba katika maisha yako, you must also focus so much not on your enemies, but the God who fight for your enemies. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanameja na nguvu za giza. Sijui pastor, niliota usiku nikikimbishwa, sijui niliota nikianguka kwa nyumba ya ghorofa, sijui. Hizo ni pepo, wachana nazo. Focus on the bigger picture. Can I hear amen? Kwa sababu God says, I have good plans for you, plans of good and not for evil, says the Lord, to give you a future. Can you say future? Not past, but a future, a good future with a great ending. And then Psalmist anasema, how precious are your thoughts concerning my life. If I could count them, they are more than the sand of the sea. How precious are your thoughts upon my life. If I could count them, they are more than the sand of the sea. Ati zile mawazo Mungu ako nazo kwetu, they are precious. Something precious is something valuable. Amen. Valuable thoughts, the valuable plans ambao Bwana ametuwekea pale mbele, mambo mazuri. Ati tukijaribu kuhesabu hayo mawazo ya Mungu na mipango ya Mungu kwetu, ati tukihesabu yamepita mchanga wa bahari. Then why are you so much concerned about your past? Kila ulipata, kila ulisoma, mahali ufika masomo, mahali haukufika, vile wazazi wako walikuachilia, vile maisha yako iliharibiwa na watu. Hapana, maisha yako haiwezi haribiwa na watu, iko mikononi mwa Mungu. Na kama iliharibiwa na watu, Bwana anaweza kuijenga tena. Si useme amen. God is a master builder. He can build you again. Hallelujah. Anaweza kukujenga tena. Anaweza kukuinua tena. Anaweza kukuranda tena. Hallelujah. Know the enemies of your destiny and avoid them. Avoid. Kama unaweza wa avoid, avoid them. Literally. Distance yourself from the enemies. Na unajua Mungu ametupa roho ya kufafanua maroho. Mimi hatuwezi tembea na wewe siku mbili nikose kukuelewa. Amen. I will know you, I will know you. I will know your motive. Hatuwezi ongea na wewe mara mbili tatu nikose kukujua. Bwana Yesu asifiwe. And that's why I have very few friends. I have very few. I don't have very many friends. Very few. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho unanionyesha wewe ni nani. Pungieni mkono. Na wewe ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, hata kwa biashara hautadanganywa. Mungu atakupa tactics ya kuavoid your enemies at all the costs. Can I hear amen? Bwana Yesu asifiwe. The more you have friends, the more you think you have friends, the more enemies you have. Wale maadui marafiki unafikiria ni wengi, hata kwa Facebook. Si bado unaongeza na unafika 5,000. Na bado inakuambia limit. You cannot add any other friend because you have reached the limit. Si useme amen. Lakini jifanye mgonjwa leo, uwatumie message ya WhatsApp. How many will respond? 5,000. Ni 5,000. Na uko na marafiki 5,000. Na kwa phone book uko na wangapi? Mpaka simu yako mbili zimejaa, 2 SIM cards zimejaa.
See, after this service you delete all of them. Uanze kurecruit moja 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 moja. Ni wangapi unaweza pigia ya kwamba uko na shida usiku wakuje? Kwa sababu kuna marafiki wa usiku na kuna marafiki wa mchana. Nipungieni mkono. Know your friends. I say no. Jua marafiki. Can I hear amen? Rafiki yule ambaye unaweza kuita saa 8 ya usiku akuja bila kukuuliza maswali, huyo ndio rafiki. How many can come? Nasema hata sina gari. Ni usiku kunanyesha. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna siku mshirika mmoja alitupigia simu saa 7 ya usiku. I've ever mentioned in this church. Na kulikuwa kunanyesha. Mvua ilikuwa kubwa sana. Saa 7 ya usiku. Niambia pastor, kuja haraka. Usipokuja kuna mambo itaharibika. Na unajua saa 7 ya usiku umelala, unastukia simu inalia. Is it true? Unaamka ukistuka. Kwa sababu labda hiyo kelele na nini. Na mtu ametoka usingizi. Then uliza my wife now, sasa what shall we do? Tulikuwa tunaishi hapa Umoja. What shall we do? In the next 5 minutes ananiuliza, pastor, umefika wapi? Bwana asifiwe. I still remember those things even now. Saa hiyo mvua ni kama ile ilinyesha juzi ya kukata na shoka. Hauna gari. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ni vizuri washirika wanakuwa reasonable wakiita pastor saa 7 ya usiku. Naelewa pastor ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Nilishughulika na nikamanuva, nikatafuta jirani ambaye alikuwa na gari na tukaenda, hata kama kulikuwa kumenyesha. Jina la Bwana libarikiwe. Na washirika hao walitoka tu church wakaenda. Imagine baada ya hiyo kazi yote. Wewe unaweza enda? Si uniongeleshe. Wewe unaweza toka kama pastor amekufanyia hiyo kazi saa 8 ya usiku, anakokoa gari, anakuja kwako kuokoa jahazi, na baadaye unahama. Kama mshirika mwingine alihama na damu ya pastor. Mlimsikia? Alikuwa mgonjwa, pastor akaenda hospitali akatolewa damu. Jina la Bwana libarikiwe. Washirika ni wale wale tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya mshirika kupona, alihama na damu ya pastor. Sasa pastor alikuwa anaumia. Hata washirika ukiwapea damu ataenda tu. Imagine. Lakini pastor ambaye ameitwa hatavunjika moyo. Hata wakihama na damu bado atabaki na damu ya Yesu. Simpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. People who have godly vision, they are never stopped by opposition. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama discouragement zitakuja, hata kama challenges zitakuwa mingi, they focus on the broader picture, their vision. Can I hear a better amen? Then as I come to close concerning that, kwa sababu tumesoma tu mstari mmoja, kuna mambo mengi nimeacha kutoka chapter 1 nikaruka tu chapter 6 because of time, kwa sababu niko dakika chache tu za first service na tutaendelea hata second service, Mungu atatusaidia. Lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba muda wa siku 52 ndoto ya mtumishi wa Mungu anaitwa Nehemia ikafika, maono yake ikafika. Bwana Yesu asifiwe. Maono yake baada ya siku ngapi? 52. Those are less than 2 months. Do you know what? I've taught myself so much. I've learned so much about this man of God called Nehemiah. Kama ukuta ulimalizika na siku 52, na vile alikuwa na a lot of challenges na a lot of oppositions, hata resources bado zilikuwa scarce. Do you know what?
Jana nilikuwa naambia wachungaji kuna kanisa tunafungua pale Utawala, kanisa letu la nane katika section hii. Yesterday in the evening I was telling pastors, tulikuwa hapo kwa sababu kazi ya Mungu imeendelea na imefika mahali. I was telling them God's work done in God's way, we never lack God's supply. Do I say that again? God's work done in God's way, we never lack God's supply. Hata kama kuna maadui ambao they are so opposing to this vision, it shall come to pass in the name of Jesus. Na Mungu atatuma tu watu. Can I hear amen? Mungu atatuma tu watu. I was telling them yesterday, kuna kanisa letu liko upande huu wa Kahawa Sukari. Wakati ilikuwa inawekwa roof, yule engineer anatujengea hapo ni the same engineer ambaye alikuwa anajenga huko. Alituambia wakati walikuwa anajenga hiyo roof, ni kanisa kubwa. It was more than half a million roof peke yake. Ati na siku moja akiwa pale amekaa, alikuwa anatuelezea hiyo story juzi, akiwa tu pale wanajenga, ati mtu mmoja akakuja tu na Range Rover, alikuwa mlevi, akakuja tu na Range Rover katika compound, akasimamisha pale nje, akiwa mlevi tu, akakuja akapata huyo engineer, akamwambia, "Mimi nataka kuhesabiwa hizi mabati zote, nataka hizi mabati zote nihesabiwe." Akamwambia, "Hapana, wacha uongee na pastor." Pastor kamuingisha hapo, akamwambia, "Ile mtoka eh, ni mimi nimetoka na huku Thika Road, nimekuja tu." Bibi huyo engineer alikuwa anatuambia kwamba alihesabiwa mabati yote ikakuja hapa milioni. Sema amen. Mlevi akasema by Wednesday hiyo mabati yote kujiwe pale Ruiru ya half a million. So God's work done in God's way, we never lack God's supply. Every godly vision has people who are sent by God to make sure the vision is realized. They could not be many. They could not be rich. Can I hear amen? They could not be saved. Hallelujah. Si lazima wakuwa wameokoka. Hata Mungu anaweza tumia walevi kukamilisha maono. Mungu anaweza tumia wenda wazimu kukamilisha maono. Mungu anaweza tumia hata Waislamu kukamilisha maono. Every godly vision has people installed by God to fulfill this vision. God empowers his people to complete great task. Hata wakati nguvu zinakaribia kuisha, Mungu anatia watu wake nguvu ya kumaliza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.